Kwa majina naitwa Hamisi Jumanne Maulidi, ni site engineer wa mradi huu. Kwa kifupi, mradi huu tulikabidhiwa mwishoni mwa mwezi wa 12 ukiwa na jumla ya kilomita 4.3 ambazo ilikuwa inatakiwa tufanye hiyo widening kutoka Mwenge hadi Moroco, lakini tulifanya pande mbili kutoka Mwenge hadi maeneo ya sayansi, tulifanya pande zote mbili, lakini tulipofika pale kuanzia usawa wa I mean, usalama, kutokana na space haitoshi, ilibidi tufanye upande mmoja tuongeze lane moja na upande mwingine tuweze kuweka lane nyingine. Kwa huku kuanzia pale usalama kuja mpaka Moroco, upande mmoja lane moja, upande mwingine lane moja. Kwa jumla zilikuwa zinapatikana lane mbili. Siwezi kujua kuingia in details kabisa kusema actual amount ambayo imetoka, kwa sababu hiyo ni mkataba ambayo ofisi moja kwa moja imehusiana na watu wa TANROADS wenyewe ndio waliingia hiyo mikataba. Mpaka sasa hivi kwa lane, tukisema lane na maana hizo ambazo zitakuwa wanapita magari, hizo carriageway, ina maana tayari tumeshakamilisha kwa asilimia 100. Kilichobaki sasa hivi kama unavyoona hiyo hapo ni peva, na tunachofanya sasa hivi tunaanza kutengeneza hizo entrance au access road. Na tumeshaanza kutoka kule kutoka pale Moroco mpaka sasa hivi tumefika hapa maeneo ya Tan House Victoria. Tumeanza upande wa kushoto tunatengeneza hizo access. Kwa kifupi access nazo hizi tunaweza tukasema zimekamilika kwa asilimia, let's say, kama asilimia 65 hivi zikiwa zimekamilika. Na upande wa pili ukiangalia kule tena tumeshaanza kuchimba upande mwingine wa pili nao tunaendelea. Kwa kifupi mpaka sasa hivi barabara kama barabara yenyewe kupita kwa magari tumeshakamilisha kilomita zote 4.3. Kilichobaki tu ni kazi ya access road pamoja na mitaro, hizo drainage system. Okay, changamoto zilikuwa ni nyingi, hususan kwa mfano kwenye masuala ya mabomba ya maji, vile vile ukikutana na nguzo za umeme, vile vile kuna sehemu barabara ilikuwa haitoshi upana, kwa lazima tuvunje kidogo upande mwingine tuweze kuongeza, na vile vile mvua nayo ilituathiri kwa namna moja au nyingine. Nafikiri unakumbuka ile mvua ilipiga kidogo ikatuathiri kidogo ikasimamisha kazi, lakini tunashukuru imeisha na kazi imeendelea vizuri kama unavyoona. Tunavyotarajia kama mambo yataenda sawa, nafikiri mwisho wa mwezi wa sita tunaweza tukawa tumekamilisha kabisa hiyo mitaro pamoja na hizo access zote.